Kuna watu wana ndoto ya biashara, ni kipaji ya kiroho. Kuna watu wana ndoto ya udaktari kama mimi, ni kipaji ya kiroho. Si tu mambo ya kiroho, kuhubiri, kuimba, kutabiria ndio mambo. Vipaji vyote njema, Biblia inasema vinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo sababu ya pili, Mungu anatuita kwa ufalme wake, anatuita kwa ufalme kumtumikia. Na ninapotumika sitaki kuangalia watu wanasema nini, watu wanapanga nini, kanisa inanifikia. Mimi yangu ni kutumika, yangu ni kutumika. Tutaenda kusoma katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 41 mstari wake wa 14 mpaka 15. Genesis.
Mwanzo sura ya 41 mstari wa 14 mpaka wa 15. Ndipo Farao akapeleka watu.
Ndipo Farao akapeleka watu. Ukipata mkato na pumzika kidogo, unakuta unasimama kusudi tuchanganye maneno.
Narudia tena kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 14 mpaka 15. Ndipo Farao akapeleka watu,
Ndipo Farao akapeleka watu,
akamwita Yusufu,
akamwita Yusufu.
wakamleta upesi kutoka gerezani.
Wow.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Aha. Na kuingia kwa Farao.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto,
nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
lakini hakuna mtu yoyote ana uwezo wa kumtafsiri,
Nami nimesikia habari zako
na nimepata habari yako wewe Yusufu.
ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Basi jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unifuate sasa. Tunasema tunaongea kuhusu faida tunaopata katika ufalme wa Mungu. Mahali tumetoka kusoma maandiko, sitakosa kwa kufundisha Biblia vizuri, inahitaji kuangalia mambo hii, na hapa nitalazimika kuchukua jambo moja. Kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kuangalia historia. Kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kuangalia jiografia. Kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kuangalia mazingira, environment, na mwisho ndio tunaipeleka spiritual, kiroho inataka kumaanisha nini? Hapa tunaongelea mtu kwa jina yake Yusufu. Yusufu alizaliwa na alipokuwa katika familia ya baba yake Yakobo akaota ndoto. Unajua ndoto, hakuna mtu anaitisha aote, unajikuta tu umefanya nini? Umeota. Na alipoota ndoto, ndoto ikamletea shida, ndugu zake wakataka kumuua. Mwisho wa siku wakamuuza, akajipata iko katika nchi ya kigeni, sio kwao. Na kwa nini anapatikana kwa nchi ya kigeni? Kwa sababu ndugu zake walichukia ndoto yake. Lakini Yusufu mwenyewe akulazimisha aote nini? Unisikilize vizuri. Na sote tuko hapa tuna ndoto ile Bwana ametuotesha. Hakuna mtu anaweza kuiua, mapepo haiwezi kuiua, vikao ya watu haiwezi kuiua, lakini ni mtu binafsi anaweza kuangamiza ndoto yake mwenyewe. Na Yusufu alipojipata katika nchi ya kigeni kwao, kwa ndugu zake, kwa watu wale walimtakia mabaya, walijua ndoto ya Yusufu imefanya nini? Imekwisha. Na elewa, sisi tumeokoka hapa duniani. Petro wa kwanza anasema sisi ni wageni na wanani na wasafiri, tuko duniani sisi. Pe Yesu alipokuwa anaombea wanafunzi anasema, Baba, mimi nakuja kwako, lakini hawa wako duniani, lakini sio watu wa nini? Wa dunia. Na Misri ni picha ya dunia. Kwa hiyo tunajipata hapa duniani, si kwetu halali. Kwetu halali ni mbinguni. Lakini hapa duniani sio kwetu, tuna ndoto. Bwana alitupa ndoto. Kuna watu wana ndoto ya kumwimbia Bwana. Kuna watu wana ndoto ya kuhubiri neno ya Mungu. Kuna watu wana ndoto. Mara mingi Wakristo tunaposema vipaji, Wakristo wanafikiri vipaji tu ni kuhubiri, kuimba. Kuna watu wana ndoto ya biashara, ni kipaji ya kiroho. Kuna watu wana ndoto ya udaktari kama mimi, ni kipaji ya kiroho. Si tu mambo ya kiroho, kuhubiri, kuimba, kutabiria ndio mambo. Vipaji vyote njema, Biblia inasema vinatoka kwa Bwana. Lakini Tumepewa ndoto, hatuko kwetu, tuko kwa wenyeji. Na Yusufu alikuwa na ndoto, haiko kwao, lakini iko katika nchi ya nini? Ya Misri. Na alipokuwa anatumika katika nchi ya kigeni, matokeo yake kwanza, alipotumika kwao, matokeo yake ndugu yake wakamchukia, wakamuuza. Kwenda kwa nchi ya kigeni, anatumika kwa Potifa, matokeo yake akajipata iko jela. Anapotumika jela, anasaidia na kutabiria watu ndoto, yote inaleta matatizo tu. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kwa mazingira yasiyo mazingira manini mazuri. Na mara mingi watumishi mingi wa Mungu wa leo wanafikiri kwa kuinuka na kufanya vitu vikubwa lazima wamtumikie Mungu kwa mazingira mazuri, na ukitarajie hautaipata hapa duniani. Ukitumikia Mungu utatumika tu, Mungu ataruhusu utumike kwa mazingira isiyo bora. Na unisikilize mzuri, mtu akomae na mambo mazuri, mtu anakomaa na mambo mabaya. Ukisikia mtu anakomaa, jua amepitia mambo, ameona mambo. Katika hii safari tumefanya ya miaka 30 ya kazi ya 37 ya kazi ya Bwana, nimeingia jela mara mbili kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nimewekewa sumu mara mbili kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nimepigwa kwa sababu ya, na hiyo vitu kama hiyo ndio inafanya mtu akomae. Mtu akomae na vitu vizuri. Vitu vizuri vinaharibu mtu, vitu vizuri vinapotosha mtu. Lakini mtu anapofanya kazi ya Mungu katika mazingira hatarishi, inamfanya kuwa bora zaidi. Sasa Yusufu alipokuwa jela anasaulika. Unasikiliza? Watu wanaweza kukusahau, lakini Mungu hakusahau. Ndugu zake walikuwa wamemsahau, baba kwao walikuwa wamefanya matanga, na historia ya Yusufu imefanya nini? Imeisha. Na kuna watu wanajua historia yako imeisha, lakini acha nakwambia yako haijaisha. Iko imeandikwa, iko pale na itatimia kwa wakati wake. Sasa Biblia inasema mfalme wakati Yusufu iko jela Misri, tangu Mungu aumbe Adamu na Hawa mpaka siku ya leo, Afrika imetawala dunia mara mbili, isipokuwa wazungu tu hawataki kubali, imetawala dunia. Sasa wakati wa Yusufu akiwa Misri, super power waliokuwa wanaongoza dunia ni Farao, alikuwa anatawala dunia nzima. Kwa hivyo anafananishwa na picha ya nani? Mfalme wa wafalme, Mungu mwenyewe anatawala mbingu na nini na nchi. Tumikia Mungu kwa kweli, kanisa ipende isipende, watu wapende wasipende, mabishopu wapende wasipende, mbingu itakushughulikia, ufalme wa Mungu utakushughulikia. Waandae vikao, wafanye nini, mbingu itawashangaza, mbingu itawashangaza. Kwa sababu ya pili, Mungu anatuita kwa ufalme wake, anatuita kwa ufalme kumtumikia. Na ninapotumika sitaki kuangalia watu wanasema nini, watu wanapanga nini, kanisa inanifikia. Mimi yangu ni kutumika, yangu ni kutumika. Biblia inasema Yusufu wakamfanya waziri mkuu wa taifa ya Misri. Na kama utamtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa mazingira mbaya na kwa mazingira nzuri, watu wapende wasipende, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakupeleka mbali, Bwana atafanya nawe mambo makubwa. Hata wale waliokuwa wanafanya, angalia wakina Potifa waliokuwa wanamfanyia, ilibidi sasa wasujudu mbele ya nani? Ya Yusufu. Na Yusufu angekuwa mtu mbaya, anakwambia mke wa Potifa angefungwa miaka 50. Lakini kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya kifalme, Biblia inasema tusirudishe mabaya kwa mabaya, lakini tushinde mabaya kwa wema. Mtu wa kwanza Yusufu angemfunga alikuwa mke wa Potifa. Watu wa pili wangefungwa na Yusufu, ndugu yake yote na Yusufu. Walipokuja na anaangalia mateso walipotisha. Nakwambia mtu akomae na pesa, mtu akomae na raha, mtu akomae na sherehe. Lakini kama mtu anataka kukomaa kutokea kuwa mtu mzuri wa Mungu, mtu anakomaa na matatizo.
Ile mambo watu wako na kufanyia mabaya, usitoroke. Hiyo ndio inakukomalisha. Hiyo ndio inakupeleka kuwa mtumishi sahihi wa Mungu. Hiyo ndio inakufanya kweli kukomaa, na ndio unaweza kuwa na kitu ya kusaidia watu wengine. Na ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura yake ya 11 mstari wa 27 28. Soma hiyo andiko ya mwisho na tusimamie pale. Biblia inasemaje?
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wake wa 28.
Na 7 mpaka 28. Wakorintho wa pili.
Katika tabu na masumbufu,
Katika taabu na usumbufu,
katika kukesha mara nyingi,
katika kukesha mara mingi,
katika njaa na kiu,
katika njaa na kiu,
katika kufunga mara nyingi,
katika kufunga mara mingi,
katika baridi na kuwa uchi.
katika kuwa uchi na kutokuwa na kitu chochote.
Bagairi, mstari wa 28, bagairi ya mambo ya nje
Lakini kando na mambo mengine yote yale,
yako yanijiayo kila siku,
lakini kuna jambo moja peke yake ndio inanisumbua mimi.
ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
Kitu inanisumbua mimi, nafikiria kanisa ya nani? Ya Mungu. Hapa ni Paulo anaongea, sikiliza. Ukianzia kule 23 utaipata huko. Paulo yuko anasema wakati alikuwa anafanya kazi ya Mungu, ndugu yake walimfanya mabaya, watu wa Wayahudi, alipigwa fimbo mara 5, alizama kwa maji wakajua amekufa, aliua na nyoka. Hiyo yote ni mateso ya kazi ya nani? Ya Mungu. Anasema alifanya kazi ya Mungu si kwa raha, kwa mateso, kwa usumbufu, kwa dhuluma, kwa kufanyiwa fitina ya kila aina. Lakini hata yale mambo yote mabaya walikuwa wanafanya juu yake haikumzuia yeye kufikiria kitu kingapi? Mmoja. Anakuambia kanisa, mmepitia mambo mengi, mmepambana na mambo mengi, lakini hii mwaka unakuja Bwana.